Karibuni tena kwenye channel yangu, ni Dr. Saru na leo ningependa kuwafundisha jinsi ya kuvaa mask sahihi. Tuko na msaidizi hapa ili aweze kutuonyesha jinsi ya vile tunafaa kuvaa mask sahihi. Kwa hivyo tutaanza na mask ya kwanza ambayo ni dust mask. Haina the three layers ambazo ziko recommended, lakini pia inaweza kusaidia kwa kiwango fulani wakati umetoka nje na ungependa. Jambo la kwanza, unafaa ufanye hand hygiene, usafishe mikono yako na sanitizer, ama kama uko mahali unaweza kuosha mikono, ni vyema ukiosha mikono. Kwa hivyo ata sanitize kwanza kama hivyo, kisha achukue maski yake sasa aivae. So njia sahihi ya kuvaa mask ni hivyo. Kwanza unachukua maski yako, unavuruta hiyo mpira huko nyuma, alafu unavalisha kwenye mpira juu ya kichwa kabla hujashika ndani, upande wa ndani, kisha wekelea maski yako, hakikisha ndevu zimefinikwa, alafu kuna hako kachuma hapo kafinyilie ili uweze kuhakikisha kwamba maski yako imeingia njia sawa. Sasa kwenye maski unaweza kujiuliza mtu akivaa vipi ndo si sahihi? Hivi tulivyosema ndo sahihi. Unaona kama vile kamba zimepita huku, mpira huu upande mwingine na mpira huu upande mwingine, amejifunika, pua iko ndani, ndevu ziko ndani, pia mdomo uko ndani. Tuonyeshe jinsi ambayo sio sahihi kuvaa mask hii. Kuweka pua nje sio sahihi, ndiyo. Ndevu pia zikiwa nje sio sahihi, na kuweka chini kabisa ati umetaka kumzungumzisha mtu ndio umetoa mask uweke hivyo chini, pia hiyo sio njia sahihi. Haya, tuende kwenye mask ya kwanza, tuonyeshe jinsi ya kuvua mask na unapaswa kufanya nini ukimaliza kuvua mask yako. Kwa hivyo unavuruta namna hiyo, unaitoa na uhakikisha unaiweka kwenye dustbin. Haya, tuende kwenye mask ya pili ambayo ni surgical mask, iko na layers tatu ambayo katikati iko na filter. Unafanya the same procedure. Akimaliza kuvua mask mtu pia unafaa ufanye hand hygiene, una sanitize mikono au kama uko karibu na maji unaosha mikono yako na maji. Kwa hivyo saa hizi tutafanya ya surgical mask ambayo ndo 3 layers na iko na effective kubwa katika kukukinga na maradhi mengi ya koo na kifua. Kwa hivyo baada ya kumaliza kusanitize mkono tena, anachukua maski yake, unaekelea, tuonyeshe jinsi ya kuvaa. Anaweka, anafunga kamba za juu kwanza, na unafaa ufunge knot ambayo ni kama bow tie ili baadaye iwe na urahisi kwako kufungua wakati unataka kuvua maski yako. Kwa hivyo akishafunga hapo ya chini, unavuruta zile pleats ziweze kufunika vyema, alafu sasa unafunga kamba za chini. Kama mnavyoona amevuruta vizuri na kumefinikika huku na huku kumefinikika, na hizo pleats ni za kusaidia kwamba mdomo wote uweze kufinikika. Sasa finya kwenye pua ndo uhakikishe kwamba haitapitia. Hapo pia kuna chuma ambacho kinasaidia ukifinya kwamba umejifunika pua vyema. So hata hii kuna watu wengine ambao bado wanaivaa makosa. Tuonyeshe tafadhali jinsi makosa ambayo mtu anaweza kujipata amevaa mask hii. Kwa wale watu ambao labda wanapenda kuongea ama sijui watakuwa wanafanya nini, umwachilia mask kidogo imetoka, unaona pua ameiwacha wazi, hiyo ni makosa. Akiiweka pia chini kwenye shingo, hiyo ni makosa. Mask inafaa kuvaliwa vile ambavyo tumekuonyesha mara ya kwanza kama njia sahihi. Na wakati wa kufungua unafaa kuwa umejiwekea hizo bota ili iwe rahisi kuweza kutoa, na unatoa unatumbukiza ndani ya dustbin yako. Mpaka wakati mwingine, ni Dr. Saru, asanteni kwa kujiunga nasi. Love and love, kaeni salama.